Ina watoto 1196.
1196.
Watoto wenye mahitaji maalum wako 101.
Aha.
Yeah.
Okay. Sawa. 1196 wenye mahitaji maalumu 101.
Wako 101.
Sawa.
Lakini kwa mwaka huu wanaweza akaongezeka kwa sababu
Ongezea. Darasa la kwanza mpaka awali nayo.
awali mpaka darasa la kwanza.
Awali mpaka. Okay, sawa.
Yeah. Na mahitaji ya madarasa ni madarasa 27. Hivi sasa tuna madarasa 22. Mwanzoni tulikuwa na vyumba vya madarasa 16. Kwa hiyo hawa ndugu zetu kuna madarasa matano, kwa maana kwamba mabweni mawili ambayo kwa sasa yalikuwa hayatumiki na yalikuwa ni chakavu, tumeamua kuyageuza kuwa ni madarasa, na kwa darasa moja jipya ametuongezea.
Ndio ana renovate. Good. Kwa wametuongeza mangapi hawa Lady Fatemah Foundation Trust?
Lady Fatma ametuongeza madarasa matano.
Matano. Kwa hiyo sasa yanakuwa mangapi?
Yaani kwa kuongeza jipya linakuwa ni moja, yale manne ni
Moja.
Si alikuwa hayatumiki, kwa hiyo kwa jumla tutakuwa na ngapi sasa?
renovation. Yes. Yeah.
Yatakuja 22.
Tutakuwa na madarasa 22.
Okay, sawa. Kwa hiyo hawa wametusaidia Lady Fatma Trust, wamefanya renovation ya mabweni mangapi?
Madarasa 16.
Madarasa wamefanya renovation ya madarasa 16 na bweni madarasa 16 ambayo atachukua watoto wangapi? Darasa lako moja linachukua watu wangapi?
Tunatarajia kuwa watoto 55.
55. Safi sana.
Sababu tutakuwa
Sawa. Hata wameanza lini kazi? Nani Abasi, tunamaliza lini?
Yes. Tunategemea kumaliza this week.
This week, eh? Kwa hiyo wakifungua 17th January itakuwa imemalizika.
Yeah, tutakuwa tumeshamaliza inshallah Mungu.
You want to do handover?
We were thinking in March, no?
In March, March.
Ama sio mbaya wakati watoto wapo. That's okay.
Watu wapo, kuna gift zawadi, mnaagiza bags, ile picha ile bags zile za shule zinakuja toka China, wote watapewa bags, vitabu na vifaa vya shule.
Sawa. Peter. Za shule zile. Wow. Safi sana. Jazakallah khairan.
Pamoja na hiyo Lady Fatemah kwanza, kitu cha kwanza walituambia ni mahitaji ilikuwa ni kuhusu madarasa.
Madarasa.
Kwa hiyo sisi tumefanyia kazi kwenye upande wa madarasa, lakini phase ya pili wamejitolea kwenye sehemu za watoto kucheza wa nursery play area, tutatengeneza nyuma ya nursery classrooms, ziko pale kwa nyuma.
Nice, nursery classroom ziko wapi? Kwa kule. Okay.
Tumefanya ukarabati wa 3 nursery classrooms pia ambazo zitaongezeka kwenye matumizi and tutatengeneza play area nyuma. Nategemea kwamba kuna goalball pitch hapa ambayo mwalimu mkuu nilipokuja aliniambia kwamba watoto ambayo wanakuwa ni visually impaired, ambayo wanakuwa ni vipofu, wanachezaga hiyo sport, na Pongwe School is actually has won an award for in this sport.
Basic Tena tunaweza tukapeleka mpaka kwenye inaitwaje Olympic.
Ile play area, and then we'll be moving on to the goalball pitch to resurface. Canteen naye tumefanya marekebisho, and then msikiti naye inahitaji just a touch up, msikiti iko upande huu. Na finally hiyo vegetable garden. Vegetable garden ni very important kwa sababu hii ardhi ya huku ina blessing, iko very fertile.
Kuna kisima cha maji hapo.
Tumewawekea pia.
Tumewekea na kisima cha maji.
Vegetable garden muhimu sana. Una nyumba za walimu ngapi? 7.
Darasa zilivyokuwa mwanzoni.
Yeah.
Yeah, hii ni jengo ile ya usoni. Hii ni hizi madarasa za huku wakati tulikuja kuangalia, wakati tulikuwa tukija kujifunza.
Ah, mmefanya kazi nzuri.
Na hii ndio ni hiyo baraza ya nje.
Okay. Watoto wakija watafurahi.
Na hii ndio ilikuwa ni darasa zile ambazo tumezibomoa, tumejenga darasa mbili badala yake.
Okay, sawa.
Kulikuwa na gap hapa, tukaunganisha tukapata mbili.
Mkaonyesha mkapata darasa.
Kwa hiyo badala ya hiyo moja ambayo ilikuwa ni tayari ilikuwa ina cracks nyingi structurally, tumejenga mbili zingine tofauti badala yake.
Sawa.
Tatizo ya hiyo jengo ilikuwa ni kwa sababu ya umri yake. Ilijengwa 1956. Kwa hiyo maji ilikuwa inaingia kwenye foundation.
Foundation.
Kwa hiyo pembeni kote hata kwa nyuma tukatengeneza ukuta ya zege ili maji isipenye kwenye foundation.
Mkapitisha.
Hizi darasa zilikuwa kwenye very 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 bad state.
Ah, zilikuwa ndo hizo.
Hizi ndio zilikuwa hivi.
Sawa. Sawa. That's nice.